Leo ni siku gani? Kusifu na kuabudu, si ndio? Ni siku ambayo ni ya muhimu sana. Lazima tufahamu kwa nini tunasifu, kwa nini tunaabudu. Amen. Tukifahamu haya mambo, kusifu kwetu hapata kuwa bure. Manake utakuwa na matokeo ya kusifu kwako na kuabudu kwako. Amen. Biblia inasema katika Yohana 4:24, anasema saa yaja, si ndio? Wale ambao watakao kumwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Hili ni jambo ambalo ni la msingi sana, kwa sababu ndio msingi wa kufahamu kwa nini tunapaswa kuabudu, kwa nini tunapaswa kumsifu. Amen. Nikasema kwamba katika kusifu na kumwabudu, maisha ya mwabudu ndiyo ibada yenyewe, kabla ya kuja kupiga makofi na kutoa sauti. Maisha yako yenyewe ni muhimu sana, kwa sababu kitu ambacho inabidi tukifahamu ni katika sifa Mungu anashuka. Maana Biblia inasema Mungu huketi katika sifa, lakini katika kuabudu ni wewe unamfuata. Amen. Maana yake unajifunza ku access his realm, unajifunza kuufata ulimwengu wake katika sifa. Na maana anasema kila mwenye pumzi nafanyaje? Na msifu. Hahitaji, kuna mambo mengi sana. Yote mwenye pumzi yeye anasifu, anakuja. Lakini kwa wewe ku access, kuwa na uwezo wa kumfikia yeye, ni wewe, inapatikana katika kuabudu. Sawa? Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa? Sasa naanza kuingia ndani mdogo mdogo. Amen. Ulimwengu huu jinsi ulivyoumbwa, umeumbwa katika mfumo wa sauti, sawa? Na ulimwengu wa roho umeumbwa katika mfumo wa picha. What functions, kinachoendesha ulimwengu wa roho is the images, visualization, ni zile picha na taswira, sawa? Na hapa kinachoendesha ni sauti, sawa? Sasa combination, mjumuisho wa zote mbili ndio inamfanya mtu aweze kuishi katika mafanikio, katika ubora, katika kufikia ile hatima yake. Sawa? Sawa. Amen. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimesema dunia ina deal na sauti, voice, sound? Kwa sababu hata siku ya mwisho Biblia inasema parapanda italia, watakaoisikia ndio watakaomlaki Bwana mawinguni. The sound, sauti ndiyo itakayokupa access, itakayokupa uwezo wa kuweza kumfikia Bwana, maana hatashuka. Then mtamfuata hapo juu. Sawa? Kwa hiyo kinachomfanya mtu aweze kuaccess ulimwengu wa roho ni kuwa na uweza wa kusikia. Maana Biblia inasema Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Hebrews 11:6. Waebrania 11:6. Sawa? Okay. Ukienda mbali tena anasema imani chanzo chake ni imani, chanzo chake ni, na upande wa pili anakwambia pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na, nataka muelewe hii kitu kwanza hapa. Sasa kinachokupa wewe access ya maana uko duniani, kinachokupa access na ulimwengu wa roho ambao mbingu ipo ni uwezo wako wa kutumia nafasi ya sauti kuweza kuaccess ulimwengu ule. Sawa? Sasa ulimwengu wa roho wenyewe upo katika picha, manake unakupa nafasi ya wewe kuona. Ndio maana mtu yoyote akilala hasikii, lakini anaona, kwa sababu ulimwengu wa roho uko designed katika kuona. Na mtu wewe unaamka sio kwa sababu umeona, ni kwa sababu umesikia mama, baba, si nini, kelele, unaamka kwa sababu ulimwengu wa damu na nyama uko designed katika access ya masikio na kinywa. Sawa. Sasa Yesu alipokuja wakamwambia tufundishe kuomba wanafunzi wake, akamwambia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maanake anawaambia msiishie katika kusikia, msiishie katika ulimwengu mmoja tu wa sauti, lakini hakikisheni mnashusha ulimwengu wa kuona, ili mkifanya combination muwe watu mnaotakiwa kuwa. Ndio maana Yesu anasema sikufanya chochote isipokuwa nilipokuwa naona Baba yangu akifanya. Manake aliweza kumerge the two worlds, the two realms. Alikuwa na uwezo wa kuunganisha ulimwengu zote mbili. Manake kwa nini maombi ya wengine yalikuwa hayana nguvu kama ya Yesu? Kwa sababu wao walikuwa wanatumia mfumo mmoja wa sauti, lakini Yesu alivyokuja alikuwa anatumia mifumo miwili, manake wa sauti na ya kuona, kuweza kufanya functionability katika dunia. Ndio maana akasema ili muweze kufanikiwa, ombeni hivi, manake ufalme wako uje, manake uwe na uwezo wa kuona. Manake hatuwezi kufikia hatma kwa sababu tunatumia mfumo mmoja tu. Imani inakusaidia wewe kumpendeza Mungu, lakini kupata vya kwake lazima ujue alipo. Kwa hiyo kusifu kunamwezesha mtu kumruhusu Mungu aje. Anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamsikia, watamsikia. Kwa sababu inafika hatua anachokifanya anakutriga. Alichokifanya ameweka sauti ili uweze kumaccess, ili akulete katika ulimwengu wa kuona. Maana ukisoma Yeremia 33:3 anasema niite nami, manake umefanyaje hapo? Umemwengage, umeingia kwake kwa kutumia sauti, lakini alipomaliza Ulivyomaliza pale kwenye sauti, anakuleta katika ufalme wake wa kuona. Na maana anasema niite nani nita, nani nita. Ukitaka kuona chochote kinachokuhusu kinapatikana katika kuabudu. Daudi alikuwa ni mtu wa kuabudu, ndio maana nikawafundisha nikasema asilimia ngapi ya Zaburi? Ngapi? Ngapi? Asilimia ngapi ya Zaburi? 90%, asilimia 90 ya Zaburi imeandikwa sio chini kwenda juu, bali juu kuja chini. Maanake Daudi alikuwa ana uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa roho. Maana alikuwa ukisoma Zaburi vizuri ina mambo ya ajabu sana. Anakuambia, je, hekima hailii? Hivi serious? Hekima inalia? Maanake it's a being, ni mtu. It's a creature. Ndio maana nasema nilikuwa fundi stadi pamoja na Bwana wakati anatengeneza ulimwengu, wakati anaumba ulimwengu. Sio maana naeleweka? Maanake ndio maana Mungu anataka kuhakikisha moyo wako uko sawa kabla hajaanza kukuonyesha vitu, kwa sababu moyo wako usipokaa sawa, akikuonyesha vitu unaanza kuja kutusumbua. Mnaga mtu anaonaga kwa kelele kelele hivyo, bado upo kwenye realm ya nini, ya huku ya kusikia. Sasa hapa tunakutana na vitu viwili. Kitu cha kwanza, sisi tupo katika ulimwengu wa sauti, juu pako ulimwengu wa kuona, lakini kupitia sifa na kuabudu, Mungu anakukaribisha katika ulimwengu wa kuona ili uweze kufunction sawa sawa na ulivyoona. Ndio maana Baba akasema tamka au nena sawa sawa na ulivyoona. Maanake anakupeleka katika ulimwengu wa roho uone, ili ukishaona, kwa sababu ulimwengu wa damu na nyama una operate katika sound, katika sauti. Kile ulichokiona uje kukimaterialize katika damu na nyama. Sio kama mnanielewa? Sasa mtu anasema anamwombea mtu, kwa nini vitu havitokei? Mimi mtumishi naomba sana vitu havitokei. Kwa sababu ili kitu kiweze kutokea lazima vitu viwili vionekane, your speech and your sight. Sauti yako na kuona kwako ndio vinafanya kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa roho kionekane katika damu na nyama. Ukiongea pasipo kukiona hakitaishi. Maana nikamwambia ukisoma Mwanzo kote Mungu alikuwa anasema, lakini anasema nikaona ni njema. That's what sealed it. Ndicho kilichosababisha kitu kikae. Sasa mara tunapotakiwa kukifanya ni kwamba katika kuabudu Mungu anapotuchukua sasa, ndio maana nataka tuwe katika moyo wetu, mioyo yetu iwe safi. Sawa? Ili kwa nini ni muhimu sana? Kwa sababu ikifika hatua ukaona lakini moyo wako hauko sawa. Sawa? Kumbuka ulimi ndio inayo seal, maana ndo kwenye ulimi ndio kuna the power of the frequencies of your sound. Kwenye ulimi ndio kwenye nguvu ya sauti yako. Kama moyo wako hauko sawa, kile ulichokiona hata kama ni cha kwako, ukikinena katika moyo ambao haupo sawa, kitu halisi ambacho kilibidi kikupeleke mbele ndicho kitakachokuangamiza.
Sio kama naeleweka. Mfano, mtu ameomba Bwana Yesu nibariki. Mfano kama mtu na mume wake wanaomba Bwana Yesu tubariki, au mke anaomba kama mume wake, Bwana Yesu mbariki mume wangu aende mbali afanikiwe. Amen. Lakini lengo lako ni kwamba utuonyeshe. Yaani nilikuwa nakulaga maharage, sasa hivi nakula kuku. Sawa. Mwisho wa siku mume wako kweli anabarikiwa, anakuja kushuhudia kabisa. Namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa si nini, sasa hivi amebarikiwa. Oh. Baada ya miezi 6 mume wako haonekani nyumbani kwa sababu moyo haukuomba katika eneo la utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Sasa unakuta majibu unayapata, au Bwana Yesu mimi nifanikiwe, nifanikiwe kabisa vizuri. Kwa hiyo unafanikiwa, lakini kwa sababu moyo hauko sawa, mafanikio yako hayo hayo yanakupeleka tofauti. Sasa mara nyingi Mungu anachofanyaga, kwa sababu kama mtu ana ajenda naye, na kwamba ili ombi la kufanikiwa utalisikia kwa watu, Mungu nibariki, amen. Kila kichungulia moyo hivi sasa, nikikubariki wewe tutasumbuana. Kwa bora utembee kwa mguu kutoka Kabwe mpaka hapa kanisani miaka 6 mfululizo, anajua bado utakuwa katika imani kwake, kwa sababu maombi yako ya kutaka Mungu akufanikishe ni ya nini? Ni ya kukomoa watu, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa mtu anaomba kabisa, moyo wake umefunguka kabisa, ulimwengu wa roho umefunguka. Bwana Yesu, mimi ni wa kwako, nakupenda, nibariki Bwana Yesu. Gari baba, gari baba, gari, cheo baba, cheo. Kweli anakupandisha cheo, cheo kimepanda, hata kutembea kunabadilika, kuongea kunabadilika. Ulikuwa unasalimia watu, Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana, amen, mtumishi wa Bwana, amen, amen. Sasa hivi Yesu asifiwe. Sasa hivi unatoa hela kidogo, umetunua vihills, vichuchumio, kila kitu kimebadilika. Hamnisikii? Hiyo ndo raha hapo hapo, sawa. Sasa unakuta mtu kweli ameomba, maanake amekuja katika ulimwengu wa roho wa kuabudu, lakini moyo hauko sawa. Ameomba kabisa, Mungu mimi nibariki. Sasa kwa wale ambao Mungu ana ajenda nao sana, mara nyingi hawabarikiki hivyo. Ambia wewe bado tengeneza moyo huo. Sasa wale wengine ambao bado hivyo na hivyo, mtu anabarikiwa kweli. Mungu ni faulu. Sababu una akili sana. Mungu kakuonyesha majibu, umeyafanya. Watu wanakuja kukuomba msaada, mtumishi, hebu tusaidie hapa. Unajua haya mambo usione yanatokea tu, kuna kazi ya kufanya. Bwana mtumishi, unatutisha. Kuna kazi. Usione ni rahisi rahisi, sio rahisi. Nikupe siri moja. Mungu akikusaidia wewe ukafanikiwa kwenye hiko kitu ambacho ni kigumu kwa wengi, manake anataka kukutumia kuwasaidia wengine kama ilivyokuwa rahisi kwako, iwe rahisi kwa wengine. Kama uliomba kwa muda mfupi na Mungu akafanya, manake anataka uwafundishe watu namna ulivyofanya ikawa rahisi. Kwa sababu ya moyo kutokuwa sawa, kuna kitu kinaitwa pride.
Kwa Kiswahili ni nini? Kiburi. Kiburi hakiangalii upako. Kuna kuta mtu labda ni mtumishi wa Mungu au tu ni mtu wa kawaida, ni cell leader, askofu, ni mchungaji, akiomba mambo yanatokea, mtu anamwambia mtumishi, napenda unafanya hivi, nisaidie. Nikusaidie. Sasa wewe umepitishwa muda mrefu ili uelewe system ilivyo, utusaidie hiyo system. Ndio mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu hautaki watu. Mfano kama mimi labda mpaka nimefika hapa najua hivi vitu, nimechukua miaka 20. Haimaanishi kwamba miaka yangu 20 ndio inabidi wewe uipitie. Kwa sababu miaka yangu 20 ya kufika hapa kulikuwa kuna kupata na kukosa. Kwa maana yake miaka yangu 20 nikitulia vizuri ninaweza nikakuvunjia ndani ya miezi 6 au mwaka kupata hiki chote ambacho nimekipata kwa hatua ambazo nilifanikiwa. Maana anatamani wengi wetu tuishi katika hiyo neema. Sasa kwa sababu ya kiburi, ukimfuata mtu anaanza historia, unajua mwaka 2003. Sikiliza, haituhusu. Hiyo ni ushuhuda wako. Sisi tusaidie ulivyofanikiwa. Simaanishi kwamba hapata kuwa na gharama, ipo, lakini haitanichukua kama wewe, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya hiki, mara umekosea, Mungu amekupiga miezi 6. Umefanya hivi tena umekosea mwaka mzima, Mungu amesema utajifunza. Sasa mwisho wa siku leo nataka na mimi nikosee kama wewe. Kuna mfano mmoja, yani unakuta mtu alimueleza mtu kwa sababu tu anaona wivu kwamba tuwe wengi huku ndani, sasa mimi nitakuwa na maana gani? Kwa hiyo unakuta kama mtu amefika hapa anaambia, hey, mtumishi, nataka niende Kabwe, na unafikaje? Kabwe hamna shida. Anamtoa paka hapo nje. Unaona hii barabara? Shuka. Shuka shuka, alafu kunja. Sawa. Umeona tena hapo? Kunja. Ukikunja hapo utaona lami, pandisha. Ukipandisha utakuta kuna moja na kaza hivi, ndio. Alafu kunja tena. Kunja hapo. Jamaa akifanya hivyo anakukuta pale. Raha tu kwamba akuuliza na maswali mengi mengi, mtumishi, nimekwama. Oh. Hamna raha kwa Mungu wewe kuwa tegemezi. No, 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 no. Ukiona unafuatwa mara nyingi nyingi, manake hautoi suluhisho. Kila siku mtumishi, asubuhi, usiku, mchana. Ah, my friend, usisikie raha kwamba ndio hawa ni wanafunzi wangu hawa, nawafundisha mimi. Raha ya Mungu ni kuona wengi tunasikiliza. Ukisoma Efeso 4:11 anasema amewaweka mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji pamoja na walimu. Lakini lengo la hawa kuwepo ni nini? Tufikie the unity of faith. Tufikie nini? Umoja wa imani. Tufikie umoja, maanake imani ulionayo mimi niwe nayo. Hawajawekwa pale ili wawe miungu watu, no. Wamewekwa pale ili kutufundisha sisi kufikia hapo walipo. Alafu anasema kufikia the knowledge of Christ, ufahamu wa nani? Sio kwa wachache, no. Kwa hiyo katika kuabudu haka kakiburi kanaanza kuondolewa, ili wote tufikie the standard of Christ, the fullness. Siona kimo cha nani? Cha Kristo. Kwa hiyo hawa wamewekwa kama standards. Kwa hiyo hawa wamewekwa hapa maalum kwa lengo moja tu. Maanake the apostles Mitume ni kuweka msingi, manabii ni ku bring the voice by the visions. Maanake wanatuletea sasa hatima ya sisi kujengaje. Evangelist kutuhakikisha sisi tunakaa katika mnyooko. Wachungaji watatuelekeza sisi jinsi ya kuishi na Mungu, kutembea naye vizuri. And then walimu wana break down how to live accordingly, kuishi sawa sawa. Kazi ya mwinjilisti ni kuvunja vunja tu, acha ujinga, acha dhambi, mjinga wewe, umechelewa. Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti, inakunyoosha. Mwalimu kazi yake ni kukutrain, sio kama naeleweka? Sasa katika kuabudu na kusifu ndipo haya yote yanaweza kueleweka na kufanya kazi kwako. Kwa hiyo wewe kama uko hapa alafu unatamani kufuatwa fatwa we na unasikia raha, mwambie Bwana Yesu, chunguza unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, chunguza Bwana, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, chunguza Baba, oh. Bwana Yesu nakuomba, na moyo wangu, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Ukitoka hapo inaingia peleleza ndani yangu
Iwe
safia. Haleluya. Hapo tezi naona kidogo tumechanganya. Bwana ni mwema. Haleluya. Mwambie mwenzako moyo wako ukoje? Ni kweli unatamani vitu vya Mungu, lakini moyo wako ukoje? Je, unatamani Mungu akupe hivi ambavyo unavyoviomba kwa malengo gani? Ili utusumbue? Unakuta tu umebarikiwa tu juzi, umenunua tu kisikongiko cha 25,000. Baada unachelewa. Ili wasikie ka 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 ka. Sasa ile ka kwa kwa kwa. Yaani kila mmoja afahamu leo nimeingia na kiskonkinko kipya cha 25,000. Mwambie mwenzako moyo wako ukae sawa. Amen. Amen. Ameelewa? Sasa uzuri wa kuabudu, manake Mungu anakuruhusu we kuingia katika nyua zake, sawa, ili aweze kukuonyesha hatima yako. Kwa hiyo anahakikisha ukiwa unaomba kama sasa hivi, maana ndio inaingia hiyo hatua sasa hivi, unapoabudu, kuna wengine watafunga tu macho hivi ataanza kuona vitu fulani. Kwa leo, yani leo ni kichwa tofauti sana. Leo tutakachokifanya Tutaingia katika huu mfumo wa leo. Hakikisha uko na daftari lako au na peni, au mtu atakuchania na karatasi sio na peni, sio itakuwaje. Kila mmoja ataandika atakachoona kwake, atakiandika yeye mwenyewe, kwa sababu kila mmoja ataona kitu leo. Yaani leo. Na kwa nini uandike? Maanake unamwambia Mungu, niko tayari kuoneshwa vitu na wewe. Sawa? Maanake tayari ameshakuambia niite nami, alafu nikishakuitikia sitaishia hapo, nitaanza kukuonesha. Sasa kuna wengine ambao tunakuta tuko hapa kabisa, anaomba baadaye anafunga macho hivi, anaona kitu fulani, alafu hata hajakielewa, anafunga macho, mimi sijakielewa iko kitu bwana. Wewe haijalishi unakielewa haukielewi, kiandike kwanza. Maanake unaonesha appreciation, unaonesha shukrani ili azidi kukuonesha na zaidi. Unajua kanisa limekuwa la namna fulani ambayo mnakuta tu mnaomba, umetoka kuomba hata haujui, kwa sababu iko hivi, Mungu hatamani one, yani wewe tu uongee, hatamani kuongea na wewe, kwa sababu hayo ndio mahusiano. Wewe unajisikiaje kila siku unamsalimia baba yako au mama yako afu hakujibu? Unachofanya sisi, unakuta hapa tu mtu anatoka hapa, shikamoo mama. Mfano sisi tunataka kunijibu, shikamoo mama, hujajibu nishaondoka. Haya sasa jamani, sasa hizi hujajibu nishaondoka. Jamani, hey, Mungu wangu. Yaani hapo sasa unaweza kuambia Mungu, Mungu hamna kama wewe, ni mzuri kama, yani wewe ni mzuri, hamna kama wewe. Hajakujibu, ushaondoka. Huna habari. Nishakwambia wewe ni mzuri, usitake au mwingine. Lakini Mungu anachotamani kutoka kwetu ni kwamba tunavyomwambia, anatamani kutujibu, kwa sababu mfumo wake ni wa baba na mwana. Sasa baba na mwana, mahusiano yanazidi kuongezeka pale unapopeleka mahitaji yako au unapopeleka, yani unapoongea, lazima kuwa na muda wa yeye kukujibu. Kwa tutaanza kufanya hiyo practice leo. Tutaanza kufanya mazoezi leo. Sitamani tuwe watu ambao ni watoto kila siku, mtumishi, niombee, niombee. Kwa hiyo amen. Unasikiaje? Na yani kuna unafuu sasa hivi. Amen. Anaenda. Mungu anatamani haya mahusiano wewe ufanye naye, kwamba inafika hatua unakaa unaambia tu Bwana Yesu, mbavu zangu zinaniuma. Anakwambia mbavu zako zinakuuma. Nikwambie kitu, acha kunywa chai ya sukari nyingi. Haya, koo langu linaniuma. Unaambia Mungu, koo langu linaniuma, nifanyaje? Anakwambia umezoea kula barafu, acha. Mwambia Mungu, sina wateja hapa dukani. Anakwambia tatizo la watu kutokuja dukani kwako, una mdomo. Anakuchana.
Amina.
Bwana Yesu, mimi nimeshakuwa sasa hivi mtu mzima, siolewi. Amba tatizo lako la kutokuolewa, mtembeo unaotembea ni wa kidume. Nakwambia mapema. Unaomba Bwana Yesu, nimekuwa mtu mzima sasa hivi, nataka nioe. Wachumba hawanitaki. Ambia sikiliza wewe, sio kwamba wachumba hawakutaki. Tatizo lako wewe mchafu mchafu, badilika. Au na maasira hasira, badilika. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu inakuwa ni siri yako. Sasa usipojifunza kuwa na mahusiano na Mungu, mchungaji sana anakuja kuongea kwa niaba. Anaambia naona huolewi kwa sababu unatembea kiume. Sasa wewe ukiambia hivi mbele za watu, si unajisikia vibaya?
Sasa kwa nini bora uepuke hiyo fedha? Eh? Eti. Kwa wewe mwenyewe na Mungu wako, ama Bwana Yesu nakupenda, lakini mimi sina kazi. Akaambia sasa ni mvivu. Unaamka saa 4, saa 9 kazi imeisha. Haya, huwezi kufanikiwa. Kwa unaanza kutengeneza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo unapoongea naye hauongei naye kama vile sijui ni polisi. Unaongea naye kama baba yako. Kwa hiyo anakupa majibu. Maana nataka mwanzo kujifunza kuandika. Maana leo watu watasikia sauti leo. Na labda niwafunze kitu kimoja iwe rahisi. Tutaabudu kwa lengo moja. Tukiabudu maanake tunaruhusu our spirits, roho zetu ku access heaven, kuingia katika ulimwengu wa roho, kwenda mbinguni. Sawa? Alafu wengi mtasikia kwa mfumo huu ili msichanganye, maana msitegemee kwamba mtasikia Joshua, Joshua. Alafu unaiga ule mfumo wa Samueli, ni mimi Bwana. Kuna sawa. Maana wengine wanaweza wakawa wanasubiri hivyo. Ameabudu, mtumishi amesema tutasikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo anakaa anataka asikie kwamba hapa upepo, Joshua, nasikia Joshua. Anasubiri mara tatu, sababu kama sasa Samueli mara tatu aliitwa Joshua, mimi Bwana, sema nami, nasikia. Ana. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukisubiri hivyo utasubiri sana, kwa sababu hiyo ni dimension ya juu na Mungu mwenyewe aamue kukupeleka hapo. Sasa hivi ukisikia sauti ya Bwana moja kwa moja, si itakuwa changamoto? Mtumishi sauti. Nisio kama sasa hivi. Kwa hiyo cha kwanza atakachofanya kwako siku ya leo, utaisikia, wengine wataisikia kupitia kwenye mawazo. Sasa tofauti ya mawazo yako na ya Mungu ni yafuatayo. Ili kuweza kufahamu haya mawazo sio ya kwako, ni ya Mungu. Na Mungu amesema, manake anaanza na watu wengi sana kusema nao kupitia tafakuri zao, their thoughts. Sawa? Tofauti ya mawazo yako na ya kwake ni kwamba ya kwako yatakuwa yana pattern, yatakuwa na mfumo. Mfano kama sasa hivi unajua kabisa sasa hivi nataka mambo ya ada ya watoto, kodi ya nyumba, kwa labda ukifunga macho unasikia baba Mungu kodi yako. Unaweza hapa huyu mimi. Lakini unakuta sasa mawazo ambayo yanakuja hayafanani kabisa na kitu ambacho ulikuwa unakiwaza kabisa. Kiandike. Sawa? Yaani hiyo ndo naanza kuwapa hatua ndogo ndogo za kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo anaanza kwanza na hicho. Andika hata kama hakieleweki. Hata kama vile, kwa sababu lazima kiendane na mistari ya Biblia. Muda mwingine unakuta ba usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuwa pamoja nawe. Mwingine atasikia hivyo tu. Sasa mbona kama vile naifahamu Bwana, lakini ulikuwa hauiwazi hiyo, andika. Kwa sababu sasa hivi chochote ambacho kitakachokuja kiandike. Sasa ili kujua kwamba haya mawazo ni ya ibilisi, unakaa kama sasa hivi unafunga macho afu unasikia kutoka hapa kale mtori. Sikiliza hayo mawazo, huhitaji mchungaji akutafsirie. Hayo mawazo sio ya Mungu. Ukitoka hapa sijui umeacha pale sufuria inaungua kule, mwambie Bwana Yesu nisaidie. Haya Shindwa ibilisi, huna adabu. Nataka kumsikia Mungu. Sio mnanielewa? Au umefunga macho alafu nasikia hivi kweli utoe fungu la kumi lote Jumapili, ulitoe lote? Wewe hii ni Disemba. Bania bania. Yaani mawazo ambayo haieleweki. Hayo mawazo ya ibilisi yanakupeleka katika, yani ni asi mawazo yake. Na ya Mungu it's always positive, ni chanya siku zote. Ya kwako yanaendana na maisha yako. Umeelewa tofauti? Kwa kabla haujaanza kusikia kabisa sasa fulani, hiyo baadaye sana ni neema ya Mungu ikutokee. Lakini inaanza kwanza na hii kwanza. Na anasema mara moja Bwana amesema, mara mbili nimesikia. Maana mara zote anaongea, lakini hatusikii kwa sababu hatui watulivu kumsubiri na kusikia anavyosema. Kwa leo tutaanza zoezi hilo. Amen. Mpo tayari? Ama nataka kuombewa? Mtumishi, niweke mkono. Hautakuwa. Na mimi tamanio langu sio kuwa na watu ambao ni wa kuombewa. Nataka kwa wingi huu mtu anaumwa, mnamsaka. Au huyu wa kwangu, huyu namwombea mimi, wewe sikiza, ulimwombea jana, huyu ni wa kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ipo ndani. Amen. Na labda nikwambie, usijione kwamba wewe ni mgeni sana au mimi ni mchanga au ni kijana sana. Wala. Mungu anatumia watu. Yeremia hivyo alisema mimi ni mdogo. Mungu akasema hiyo hainihusu. Mimi nilikufahamu kabla hata ya msingi ya ulimwengu. Kabla mimba yako haijatunga nilishakufahamu. Maadamu uko hapa na umefurahi na umeelewa, Mungu anaanza kufanya na wewe leo, sio kesho. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Nachotamani kwamba usiogope utakachokiona. Ukiona ukifunga macho ni giza, usiogope pia. Mwambie Bwana Yesu, sema nami. Maana kuna mwingine akifunga hivi macho, au unafunga macho hivi tu unaona mdeni wako. Unafunga hivi unaona mtu baba mwenye nyumba, hela yangu, unafunga macho. Fungeni macho, basi funge. Na kila muda unamuona huyu mwenye nyumba anadai kodi, mtumishi siwezi kufunga. Lakini tukiomba, tukiabudu sasa hivi, mtaona dimension nyingine. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Wangapi wako tayari? Mpo tayari? Ni rahisi, nisiwadanganye, ni rahisi sana. Very easy. Kwa sababu hii ni neema ambayo Mungu anaiachilia wakati huu. Kwa hiyo mimi sitamani tuwe wachache. Natamani tuwe wengi. Sawa? Nataka watu wa Una kiu? Labda niulize, una kiu? Eh? Una shauku? Kabisa. Kwa sababu utaona sawa sawa na shauku yako. Sio shauku yangu mimi. Maana after all hatufanani. Sawa? Una ya kwako. Jirani yako ana ya kwake. Mwingine anataka ndoa, mwingine anataka ndoa yenyewe ikae sawa. Mwingine anataka watoto. Mwingine anataka kile. Mwingine anataka kile. Kila mmoja na cha kwake. Kwa sasa hivi kazi ambayo itakao baada ya kuabudu, wewe hata simama, mtaka tu hivyo tu chini na madaftari yenu, kaa nayo vizuri, alafu utaanza tu kuyaandika. Kwa sasa hivi anza kuyaandika. Alafu muda wa kuabudu ukimaliza tu unaanza sasa kuiangalia yale, alafu unaambia Bwana Yesu nijibu. Alafu utaacha nafasi nyingine ili uweze kuandika majibu anayokupa. Kwa hiyo unaandika moja, mbili, tatu mpaka 5. Alafu majibu unaanza 1, unaacha space 2, space 3, hivyo hivyo. Sawa? Haya, anze. Kanisa linakuwa kwa mafundisho. Alafu baada ya mafundisho mazoezi.
Kwa sasa hivi tunafanya mazoezi. Anzeni kuandika yale ambayo mna kalamu na madaftari yenu. Anzeni kuandika yale mambo mnataka Mungu ayafanye kwenu. Leo leo mtasikia kuna, yani sio kama mnanielewa. The heavens are very open. Leo mbingu ziko wazi sana. Andika sehemu ambayo ni fresh. Utaandika hapo hapo. Andika sehemu, kama ni daftari fungua hilo lingine. Fresh, ehe. Alafu unaanza pale sasa maswali yako, baada hapo majibu. Kwa unaandika maswali yako yote. Alafu ukimaliza mstari uruka kwanza, wa pili, wa tatu, andika majibu moja, unaacha nafasi mbili, unaacha nafasi hivyo hivyo. Kwa hiyo atakujibu sawa sawa na yale maombi yako uliyoandika. Usiogope kuandika, hata kama ni kikubwa, wewe kiandike, unakifahamu, usiogope, kwa sababu amekwambia niite na mimi nitakuitika, na mimi nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo usiogope kwamba hii sijui atafanya, wewe andika. Maana hata akiona pia atakwambia ili uandike. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni kama evidence, inakuwa ni kama ushahidi kwa Mungu. Sawa? Mkiwa tayari mtaniambia tupo tayari. Wewe kodoa tu hivyo. Lakini ukitaka wewe mwenyewe, wewe ingia ndani chumba chako wewe cha moyo wako. Sawa? Weka mikono yako kifuani. Umeweza kuandika. Sawa Bwana Yesu, leo ni siku yangu nzuri. Kila kitu ambacho ni kizuizi kwenye maisha yangu kinachonizuia kuweza kusikia sauti yako, kuweza kuona, ninaomba ukakiondoe. Leo nataka kusikia, nataka kuona, na mimi niko tayari, niko tayari, nipo tayari. Akili yangu na moyo wangu upo tayari, mwili wangu upo tayari, na roho yangu ipo tayari. Yapo ambayo nimeyaandika, nahitaji majibu. Umesema kwenye neno lako kwamba nikuite nawe utaniitika, nawe utanionyesha mambo magumu makubwa nisiyoyajua. Leo nipo tayari. Mwambie uko tayari sahihi. Mwambie niko tayari. Ale zupara zutele jike la zie seleve. La rose tragiza la sente de berizista legai. We are ready. Tupo tayari. Tupo tayari. Maanisha kwamba uko tayari leo. Mwambie niko tayari. Nimechoka kuishi maisha ya kubahatisha. Nimechoka kuishi maisha ya kubahatisha. Leo nipo tayari kusikia sauti yako, kuona maajabu yako.
Latiza kojela zaterede.